Wakaazi wa Magarini na Malindi wamo katika hatari kubwa ya uhaba wa maji baada ya mto uliokuwa wakiutegemea kupata maji hayo kukauka. Kukauka kwa mto Sabaki kumewapa kiwewe wakazi hao wa Malindi na Magarini, na sasa wanatoa wito kwa serikali kuwanusuru kwa kuwachimbia visima.
Ukame unaoathiri maeneo tofauti nchini umewaacha wakaazi wa Malindi na Magarini kuomba msaada kutoka kwa serikali baada ya maji ya mto Sabaki kukauka. Wakulima nao wakilazimika kusita kunyunyizia mimea maji na kuacha mimea kukauka kufuatia uhaba wa maji.
Huku kwetu kuna shida ya maji kwa sababu zamani maji ilikuwa ni mengi, tunapata maji vizuri, tunachota maji vizuri, hata tunatumia maji kulimia. Saa hii hakuna maji, maji galana yamekauka, tunateseka. Maji hakuna kabisa. Saa hii tunafanya kuchimba chimba kwenye hiyo ardhi ya galana ndo tunapata maji ya kunywa.
Wakaazi wa Malindi na Magarini wamelazimika kuchota maji kwa kuchimba mashimo kando mwa mto huo, haswa katika maeneo yenye unyevunyevu, huku tashwishi ya ubora wa maji hayo yakienea.
Wakaaji wa hapa Sabaki na Shela hawana maji, wanategemea mto na mto ambao umekauka, hawana, inaleta madhara kama kolera, ugonjwa ya kuharisha. Sasa serikali naomba kama itawezekana ilete fanye kuwaletea maji.
Hatujawahi kuona maajabu ya hii mto kuwa namna hii. Hii river watu wengi wamechangia kuvuta maji kwa mashamba yao. Sasa umeleta shida, mambo inakuwa hivi. Hatujawahi kuona shida namna hii.
Sasa wakulima na wakazi wanaiomba serikali kuwachimbia visima ili wapate maji safi.
Mto hauna maji kufikia sasa. Maji ya kunywa ni shida. Tunachimba visima kando kando ya mto, lakini kufikia saa hii maji yamepotea kabisa. Maji yako chumvi yale ya visima.
But inakuwa hard ku irrigate as frequently as before.
Serikali kama inawezekana wachimbie visima na kuleta maji ya kama inaweza kuwafutia maji karibu.
Uta Goodwin, mwenye asilia ya Uingereza na ambaye amesimamia unyunyiziaji maji mtoni Sabaki, anaonyesha huzuni baada ya mto huo kukauka na kulazimika kusitisha ukulima, na hivyo basi kuwaomba wakazi kutotumia maji yaliyosalia kwani huenda yakasababisha magonjwa.
My big concern is here that due to very inadequate supply of drinking water, people are coming to the river to fetch water, scoop water from the holes here they make. And I have been trying to stop these people because this water is heavily contaminated.
Tunateseka na maji, kwa hivyo mtusaidie, maji ni shida, tunateseka.
Wakazi wameisihi serikali kuwanusuru kwa kuwapa maji safi kwa kuchimba visima watakayotumia katika nyumba zao na pia katika kunyunyizia maji katika shamba ili wapate mapato. Mariam Bashir, Runinga Ebru.